This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuzungumza juu ya kushughulikia mkuu wa maeneo. Maeneo ama territory ni sehemu ambayo aidha imetekwa nyara na ufalme fulani na ndio unatawala mahali pale. Maeneo yanazungumza juu ya already demarcated geographical area ambayo iko chini ya jurisdiction ya mtu fulani ama mamlaka fulani. Nataka kuwaambia ndugu na wadada ya kwamba hakuna freelance territory katika ulimwengu huu. Dunia ni ya Mungu na vyote vilivyomo, yes, lakini tukawa na shetani ambaye alikuja kupokonya mamlaka ya Mungu. Lakini kutoka pale mwanzo tunajua kwamba Mungu alituumba ili tuweze kuwa watawala wa maeneo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hata hapa tulipo, pale tulipo leo, maeneo haya Mungu ametupea kuishi, hata pale Mungu amekupea kufanyia kazi, ama pale amekupea kufanyia ministry, maeneo hayo ni yako kwa haki, na Mungu amekuweka hapo ili uweze kurepresent Mungu katika level za utawala. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuweka hapo ili uweze kuwa owner wa maeneo hayo kwa niaba ya Mungu. Ya tatu, Mungu amekuweka hapo ili uweze kuinfluence, rather kuexercise mamlaka ya kiungu mahali hapo. Lakini unajua wakati Mungu alipopea Adam mamlaka yake katika kitabu cha Mwanzo 1:28, Biblia inasema Mungu akambariki Adam na Hawa akasema, muwe na mazao, be fruitful, multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the fowls of the air and over every living thing that moveth upon the earth. Muwe na utawala ndio dominion. Bwana asifiwe sana. Si physical tu dominion, mpaka spiritual dominion. Hawa ni viumbe vya kiroho, kwa hivyo walikuwa watawale pia hata na kiroho. Napozungumza mambo ya spiritual dominion, nazungumza juu ya God given authority and power to be able to control over the physical and spiritual realm of God. Can I repeat again? Napozungumza juu ya spiritual dominion ambayo Adam na Eve walipewa mamlaka ya Mungu na wakapewa nguvu za Mungu ili waweze kutawala ama kutamalaki maeneo physical na maeneo spiritual. Kwa nini mamlaka? Mamlaka yanazungumza juu ya ufalme unaotawala. Mamlaka inazungumza juu ya utawala. Nguvu ni nguvu za kuweza kulinda mamlaka yako na kuweza kulinda maeneo yako. Hawezi kufaulu kama hauna mamlaka na hauna nguvu. Mfalme anaweza simamishwa, lakini akikosa nguvu ya kutawala, basi maadui watakuja wachukue maeneo hayo. Tunaporudi kwa Adam na Eve, Mungu alikuwa anataka ya kwamba watawale maisha matakatifu. Mungu alikuwa anataka ya kwamba waweze kuishi na kuweza kujitawala na kutawala maisha yao na kutawala maeneo yao katika utakatifu wa Mungu, sababu dunia ni ya Mungu na vyote vilivyomo, na dunia imekuwa imejaa roho wa Bwana. Kwa hivyo dunia ilikuwa imejaa utakatifu wa Bwana. Na kwa hivyo sasa walipopewa hiyo dunia, walikuwa waitawale na mamlaka ya kiungu. Walikuwa waweze kuexercise God's delegated power ili waweze kuovercome mpaka dhambi. Hallelujah. Waweze kutawala mpaka uoga ama circumstances zile mbaya mbaya ambazo zinaweza kuwakuta, ili ya kwamba makusudi ya Mungu na maisha yao yaweze kutimilika. Bwana asifiwe sana. Lakini tunajua punde si punde yule muovu shetani akaingia. Alipoingia akawadanganya, lakini katika udanganyifu huo akawapokonya mamlaka. Walipokubali kutii shetani, wakapokonywa mamlaka, wakapokonywa nguvu. Lakini tunashukuru Mungu sana, sababu katika kitabu cha Luka, Yesu alipokuwa anahubiri akasema ya kwamba ametupa sisi nguvu na mamlaka. Angalia Luka, kitabu cha Luka 9. Akaja kuturejezea nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Verse ya kwanza, Jesus called the 12 together. He gave them power and authority to drive out demons, zile ambazo zili occupy maeneo ya Mungu. Akawapa uwezo, akawapa pia mamlaka juu ya pepo wote na pia hata kuponya maradhi. Lakini napenda Kiingereza, to drive out demons. Akawapea power and authority. Hallelujah. Hiyo ni kusema ya kwamba tukarejezewa kile ambacho tulichopoteza katika maisha haya ambayo tunaishi. Tukishaokoka, basi makusudi kubwa ya Mungu ni ya kwamba tuweze kuenjoy makusudi ya Mungu na purpose ya Mungu katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Sisi kuishi katika dunia hii, Mungu atafurahia ama huwa anafurahia wakati anaona ya kwamba tunaweza kudipossess shetani mamlaka aliyotunyang'anya. Alipotunyang'anya mamlaka, akajifanya mtawala. Hallelujah. Tunamuona katika maeneo yetu na njia tofauti tofauti. Tunamuona huyu shetani akiweza kuingia ndani ya watu na kuweza kuinfluence mawazo yao ili ya kwamba wawe wakitenda vile shetani anataka watende. Katika Marko 5 mstari wa kwanza kuna hadithi wakati Yesu, hadithi hii inaanza chapter ya 4, wakati ambapo Yesu alikuwa anahubiri upande wa magharibi wa ziwa la Galilaya. Na katika tukianza turudi nyuma kidogo, chapter ya 4 mstari wa 35, baada ya kufanya kazi akawaambia tuondoke mahali hapa twende ng'ambo ile ingine. Na walipoanza safari yao na merikebu, Biblia inasema ya kwamba kukawa na upepo mkubwa. Mstari wa 37, kukawa na upepo mkubwa ukatikisa ile merikebu, ikataka kuipindua. Mitume wakajaribu na njia zote kustabilize merikebu yao, lakini haikuwezekana. Na Biblia inasema wakamgeukia Yesu, wakamwambia, kwa nini unalala na sisi tunataka kukufa? Mstari wa 39 Biblia inasema alipoamuka akatuliza upepo, akaambia bahari, kuwa na amani, ili tuende upande ule mwingine. Mission yetu haikukuwa ya kukufia baharini, ilikuwa ya kwenda ng'ambo ile nyingine. Lakini hapa tunaona, nataka uone ya kwamba kuna upingamizi ambao unawapinga wasiende upande ule mwingine. Sasa ninaangalia katika Marko 5, ukianza mstari wa kwanza, hiyo nitasoma Ili ya kwamba niweze kulete more meaning. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudu. Huyu mtu mwenye pepo akarecognize Yesu akiwa mbali, akamsujudu. Unajua yeye alikuwa anakaa milimani na Yesu anakuja na merikebu kule chini. Akarecognize Yesu, akapiga mbio, akamsujudu, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu? Ana recognize huyu mwana wa Mungu ya kwamba yeye ndio amebeba nguvu na mamlaka. Nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Mpaka anajua ni mwana wa Mungu aliye juu. Na kuapisha kwa Mungu, usinitese. Anasihi Yesu na kumuomba ya kwamba asije akamtesa. Mstari wa 8, wa 9, wa 10. Haleluya. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu. Yesu alikuwa amemwambia huyo pepo. Sasa ana address pepo aliye ndani ya huyo mtu. Sasa ni kusema huyo mtu alikuwa possessed. Kuwa possessed ni kutekwa nyara. Ni kuwa possessed ni kusema kwamba amenyang'anywa mamlaka yake. Alafu kuna roho mwingine mchafu ambaye ameingia. Sasa hata unapoona huyo mtu si yeye anafanya hayo vivyo vituko, ni mapepo. Ni nguvu za shetani zile ziko ndani yake. Shetani ana uwezo, usifute hiyo scripture, nitaizungumza tu. Ana uwezo wa kuinfluence mawazo ya watu na kuyateka nyara na kuwalazimu watende matendo ya kishetani, waishi maisha ya kishetani, wazungumuze kama shetani. Sababu shetani hajapewa ruhusa na Mungu kuwa na mwili kama wangu na wako, na shetani hajapewa kikao hapa duniani kama mimi na wewe. Dunia hii ni urithi wa mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini katika ulimwengu wa kianga na ulimwengu wa kiroho, shetani ana exist na ana uwezo, sababu sisi pia ni viumbe vya kiroho, anaweza interact na maisha yetu. I need you to understand. Kama vile roho wa Mungu anaweza kuinteract na sisi, kama vile Adam na Eve alikuwa na interact na Mungu kabla ya dhambi. Dhambi, Biblia inasema katika Isaiah, ndio ilileta kiambaza, ikaleta separation between watu na Mungu. Lakini Mungu alikuwa anaweza kuinteract na wanadamu through the Holy Spirit. Sasa Mungu alipoondoka sababu ya dhambi, shetani sababu ni kiumbe cha kiroho, kikapata nafasi ya kuweza kuinteract na roho zetu. You need to understand ya kwamba shetani alikuwa ni kiumbe cha kiroho mbele za Mungu. Alipofukuzwa mbinguni, hakunyang'anywa mamlaka yake ya kuishi. Hakunyang'anywa mamlaka yake ya kuishi. Ndiposa anaweza jua mawazo yako unless uko covered na damu ya Yesu. Unless unampinga, unajua kumpinga shetani. Hallelujah. Ili awachane na wewe. Na mambo haya ni very important kwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tunaona confrontation ya Yesu na shetani akiwa ndani ya mtu. Sasa hata hapo Biblia inasema huyu mwenda wazimu akakimbia, akapiga magoti, akasujudu. Si huyo human being. You need to understand, ni mapepo yaliyokuwa ndani yake. Yes. Haya ndio ana plead na Yesu, usituondoe hapa. Usituondoe hapa, tunakusii mwana wa Mungu. Yes. Yesu akamuuliza, jina lako wewe ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Kumbe haikukuwa pepo moja. Kwa hivyo unaweza kubeba Gangi ya mapepo, na kila gangi ya mapepo imepewa assignment na shetani kuaccomplish makusudi ya kipepo. Ndiposa unaona mtu mmoja anaweza kuwa ni mwizi, anaweza kuwa ni muuaji, ni wa kudharau watu, ni wa kutenda matendo mabaya. Mtu mmoja anaweza beba influence ya kipepo na njia tofauti tofauti katika majira tofauti tofauti ama kwa wakati mmoja. Sasa unaweza ona sasa hapa ya kwamba hapa kuna mapepo yalikuwa katika maeneo hayo ambayo yalikuwa ndani ya huyu mtu. Sasa ndio nasema sisi tuko hapa, tuko wengi. Mstari wa 10 inasema Biblia inasema ya kwamba akamsihi sana. Imagine, mapepo yanasihi Yesu sana asiwapeleke nje ya nchi ile, kwa sababu wakiwa ndani ya mtu huyu, hicho ndio kikao chao, sababu hawana ruhusa kufanya makao, kujenga nyumba. Mungu hajaruhusu mashetani kwenda na motokaa yetu, kuishi nyumba zetu. Shetani hana nyumba yake, hana shamba yake, hana biashara yake, lakini ana uwezo wa kuinfluence mawazo yako ama roho yako, aweze kuitumia kutimiza makusudi ya kipepo. Sasa what I'm trying to bring to you ni scripture hii, verse ya 10 is very important. Mapepo yanaomba Yesu asiwatoe maeneo hayo, that geographical area, that territory. That's point I want everybody to understand. Wandugu na wadada, mnapoona maeneo yana watu wanafanya vituko, ni sababu shetani amepata makao ndani yao, kwa sababu walipeana maisha yao kwa mashetani. Ukiona walevi, washerati, wezi, wakora, whatever you know about the demonic actions, ni mapepo ambayo yamejenga makao. It's very identical na inajulikana ya kwamba maeneo tofauti tofauti huwa mana manifestation ya kipepo ama ya action za kishetani ama mambo mabaya tofauti na zile zingine. Kwingine unaweza kuta ni region ya walevi, ingine ni ya watu masikini. They don't progress, sababu mapepo ya kuwafinyilia haiwezi kuyaruhusu waenjoy hii dunia ya Mungu. Wengine unakuta kwamba hata wakisoma wapite na waende wapi, hawata enjoy masomo yao. Na mwingine alifika standard 2, unaona ana enjoy masomo yake, alijua kusoma 1 2 3, akajua Kiingereza kidogo, akajua kuhesabu pesa, anaendaga na pesa mingi sana. Na yule alitumia pesa mingi kumsomesha hana kitu, kwa sababu kuna mapepo either yaliyopiga kambi kwake ama kwa familia yao. Ndipo unaweza kuona character fulani ya familia inafanana. Unaweza ona mtoto, umezaa mtoto, huyo mtoto hakuona babu yao vile alikuwa mlevi, lakini unakuta akiwa mkubwa anakuwa mlevi kama babu yake. Unaona mtoto ana tabia za kumistreat mke wake. Nazungumza kwa wale wana watoto, na wengine mtapata hii watoto yote ni yenyu tu, hii ufalme ni wetu na watoto yetu. Kila mtu aseme amen. Unakuta kwamba mtu ajui baba yake ama ajui nyanya yake, lakini karakta zake ni hizo hizo, sababu hiyo familia ilifungua milango somewhere, alafu haya mapepo yakajenga makao na yanatutesa na njia nyingi, kwa sababu yanaendelesha makusudi ya kipepo. Na makusudi ya kipepo ni nini? Ni yatese watu wa Mungu, yaharibu njia zao, iwaue, iwachinje, iharibu. Makusudi ya kila pepo si kukuentertain. Nyinyi hamtaki kuokoka kama mimi. Makusudi ya mapepo si kukuentertain. They are not there to entertain anybody. We must be very aggressive with this demonic spirit. Unaona mapepo inapiga magoti, lakini Yesu hakuiruhusu. Sababu inakaa kwa huyu mtu, ikizunguka ikirudi kwa hiyo nyumba. Unaona? Ikizunguka ikirudi wapi? Kwa hiyo nyumba. Inatawala maeneo hayo. You can just imagine watu ambayo walikuwa tormented na mapepo katika nchi hiyo ya Syria. Sababu huo ni upande wa Syria. Okay? Hiyo milima milima ni Golan Heights. Unaona? You can just imagine vile watu hao walikuwa wameteswa.
Maeneo, nyumba ya fulani iko ile kona ina mateso ya shetani, inalalaga vita. Ingine iko huko bibi na bwana waliwachana. Ingine huko kijana yao walikuwa kama mwenda wazimu. Mwingine alienda huko wanakulaga makoro barabarani sababu shetani hajawakubalisha wakulage vizuri kwa shamba yao. I hope I'm making some meaning. Unapoangalia maeneo, sisi ambao tumeokoka, anza kutambua vituko vya shetani. Hata sisi tumeokoka, haya mapepo pigaga maround, because Biblia inasema mapepo yakitoka hayakufi, yanaendaga katika hewa na katika nchi tupu, lakini siku moja inakuja kutafuta hiyo nyumba yao. Unajua sasa, kama mimi for example, watoto wangu wanaendelesha vizazi vyetu, hata wale walinizaa. Kwa hivyo biologically they are extension of our life through genetic. Naona madaktari wako hapo wanatikisa kichwa. So they are our duplicate. Kwa mashetani, sasa ile anaona mtoto wangu, anaona mimi, anaona babu yake, anaona nyanya yake. Na kama kwa njia moja ama nyingine kulikuwa pahali amekubalishwa hiyo laini yetu ya kifamilia, amekubalishwa kuingia kufanya hizo vituko, si mimi, pengine ni babu ya babu yangu. At the place somewhere, somewhere unaweza kumuona akija kutafuta baada ya kupiga maraundi miaka mingi, because mapepo haisabiki miaka kama sisi. Anapiga maraundi, anakuta nyumba yake, akikuta huyo mtu hayuko kanisani, huyo mtu hajaokoka vizuri, yuko kanisani na hajaokoka vizuri. Biblia inasema nini? Anaenda, haingii kwanza, anaenda analeta wengine mara saba, wabaya mara saba. Ndiposa unaona saa ingine, this is very much in the public domain. Watu wanaulizaka, kwa nini mtoto ya pasta ako namna hiyo? Na hata pasta hajakunywa pombe, na pasta hajakuwa na tabia kama hizo. Kwa nini huyo mzee wa kanisa mtoto yake anakaa namna hiyo? Sababu sasa zilikuja mara saba. Lazima uanze kumhurumia mtoto wa mzee wa kanisa. Lazima uanze kuhurumia huyo mtoto wa ndugu na dada, sababu zilibebana, ziliitana. Sasa Biblia inasema huyo mtu anakuwaga much worse. Also we need to be very vigilant from our family level, from our church level, from our geographical area. Ndiposa sasa maombi yetu ya Mizpah tunaipeleka mitaani. Hii kitu lazima tung'eng'ane nayo. Kama vile Yesu alipanda merikebu, na sisi tunapanda merikebu ya kiroho. Hatujali kuna upepo, tuna uwezo wa kuambia upepo tulia. Hii safari tumeanza, tutakamilisha. Nani yuko pamoja na mimi, anaamini pamoja na mimi? In the mighty name of Jesus. Area yetu ya Bahati hatutaruhusu region ifanye kazi. Hatutaruhusu katika jina la Yesu. Nisaidia kusema tumekataa, tumepinga, tumeharibu kazi zao. In the name of Jesus. Tunaharibu vikao vyao. In the name of Jesus. Yesu akiwa katika safari ya kwenda pale nilianza, upepo, opposition, spirit of opposition. Hiyo ni mapepo tu yale. Sababu mapepo yana uwezo wa kuinterfere na the natural process. Unaona? Inaweza kufanya nini? Kuinterfere. Inaweza kuleta wind. Siku za Ayubu, upepo ulikuja ukafanya, ukarek havoc. Yes. Inaweza leta upepo wa kuua watu, ulete maji ya kuua watu, ulete ma-accident, ulete confusion. Yes. Ulete confusion. Sasa Yesu alipoanza safari, wandugu na wadada, mapepo yakajua tunakutwa. Ni yale yale yalikuwa juu ya ile jamaa. Sababu hayana limit ya distance, na alijua makusudi ya Mungu. Yes. This something has been on me so much, pastors. And these are sort of prayer and prayer leaders. Hii ndio maombi tunaomba. Mapepo yanajua tumeanza safari na yataleta vituko. Wengine wataletewa vituko maishani mwao, wengine wataletewa vituko katika ushirika wao, wengine wataletewa katika familia zao, wengine wataletewa katika biashara zao. Lakini tumejua, Biblia inasema tukijua mbinu za shetani kazi yetu ni nini? Sasa ukikosa kuharibu hiki tutakutana na wewe. We have a business to do to safeguard our position, to safeguard our territory. Mapepo yanajua what we are targeting. Mapepo yanajua assignment yetu kutoka kwa Mungu. Yalijua assignment ya Mungu ya kupanda assignment ya Yesu ya kupanda merikebu ilikuwa kuja kuharibu kazi zao upande ule mwingine wa bahari. They knew very well hii merikebu Yesu amepanda, ikifika upande huu tumekwisha. Wakaleta upepo waipindue, lakini tunashukuru Mungu, Yesu alikuwa pale. Hata kama alikuwa amelala, kiroho alikuwa wazi. Najua kuna uongo mwingine ati oh, shetani anafanya kazi saa 6 ya usiku, msilale saa 6 ya usiku. Uongo, hakuna wakati shetani afanyagi kazi, brother. Shetani hana usiku na mchana. Sisi ndio tuna usiku na mchana. Yes. Hakuna masaa ya shetani serious. Masaa ya shetani serious ni saa ile watu wa Mungu wenyewe wamelala kiroho. Ni saa ile watu wa Mungu hawatambui mbinu za yule muovu shetani. Ni wakati watu wa Mungu hawainui vita kinyume na upingamizi wa shetani kwa maombi. Haleluya. Kwa kukataa, kwa kukanusha, kufunga kula na kunywa, kusema hapa sisi ndio tuko, ndio tutatawala. Unamuona shetani alijua Yesu ni kuja, anakuja. Mambo mengine unayo yakikupinga ni sababu shetani anajua something good is coming. Now, people who are nearly my age, they can tell you, whenever, especially in family, mambo mazuri yanataka kutendeka, something must come of disagreement between man and his wife. Ama mtoto yule ambaye ni wa baraka, lazima kitu kitatokea. Kama Joseph hakukuwa na godly destiny, ndugu zake wangemdharau. Kama Daudi hakukuwa na godly destiny, Sauli angemtafuta amuue. Lakini nini alikuwa anatafutwa? Hicho kitu cha Mungu ndio kilikuwa kinatafutwa. Wandugu na wadada, usifikirie you are unique with other people. You are special. Unaona maisha yako unaanza kushindwa, why is my life so complicated? It's because of what you carry. Zile mbegu umezaa za watoto yako na zile utakuja kuzaa, they are very special. Yes, Mungu akamwambia shetani, mbegu ya huyu mama itakukanyanga kichwa. Siku moja mbegu ya huyu mama umemtesa itakukanyanga kichwa. Sisi tumepossess neema ya kucrush shetani. Yeye hawezi kutucrush. Hata akileta upepo namna gani hawezi kutucrush. Mtu wangu aseme amen. Oh, ndugu ungesema better amen. If you understand it, sema better amen. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Don't measure na mambo ya shetani, vituko mbaya mbaya za shetani. It is not life. We have life in Jesus. Kama ni chakula imepungua, we can live. A man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Pengine ni mambo ya kibiashara imezoroteka, imepigwa. Now, a man does not live with business. Anakulaga sababu neno la Mungu, la mwito wa Mungu liko ndani yake. Saa ingine ni engagement zako zimeharibika. Don't worry. The things will be okay. Hallelujah. That's not a life. Sisi ndio tuko na life, si mapepo. Sisi ndio tuna life ya Mungu. So everything in this world can go wrong. Everything can break. As long as we are in this world, things can break. Things can go bad. Lakini hatutakosa kwenda mbinguni. I mean, I'm just letting you know ya kwamba we are so special. Na life yetu ni so special. We carry a godly destiny. Sisi ni watu very special. Na mapepo inajua hivyo. Kama tulikuwa kishaiki yetu tungesema mwai wa oru mwite maru mutige ngingo, tuendelee mbele. I mean, these are facts. These are facts. And we as the soldiers of Jesus, we must be firm in our faith. We know where we are coming from. We know where we are going. We know our life. We know the business we are in. We know the business. We know the consequences, positive and negative. We know them. And we enjoy the move of God in our life. So sisi hatutishwi na ile mambo inatokea hapa. Biblia inasema Yesu was on a mission. That's what I'm trying to bring to you. Jesus was on a mission. Hakuwa akienda upande ule upande ule mwingine wa bahari ati kufanya crusade.
He was not going for a crusade. Si kuitwa, alikuwa ameitwa kanisa fulani akahubiri. Check your Bible. Yes. Upande wake Nazareti, si kuitwa alikuwa ameitwa. Hapana. Tumesoma nini? Yesu mwenyewe through the inspiration of the Holy Spirit akaambia mitume, sasa twendeni ng'ambo ile nyingine. I insist, alikuwa anaenda huko for a divine mission. And we can see katika Biblia, wa ndugu na wadada, ya kwamba Yesu katika kitabu hicho cha Marko alipofika huko anakutana na huyu mtu mwenye mapepo. Na huyu mtu mwenye mapepo anaanza kupiga kelele, umekuja kutumaliza. Ndio, hiyo ndio ilikuwa ajenda ya Yesu. Safari hii yote, hata kama ina matisho, ilikuwa inakuja kumaliza nani? Hayo mapepo, hiyo geographical area. Ya hayo mapepo ambayo yalikuwa yameoccupy area hiyo, yalikuwa yanakaa pale yaweze kuletea watu mateso. Biblia inasema katika Waefeso 6:12 that we don't wrestle with people with the flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of this dark world. Hallelujah. Against spiritual wickedness in high places. Hatupingani na watu wenye damu na mwili, tunapingana na mamlaka. Hallelujah. Na falme. Sasa huyu, haya mapepo yalikuwa yamedemarcate hiyo area kama ufalme wao. Alafu yalikuwa na exercise demonic mamlaka. Hallelujah. Yalikuwa na majeshi yake, zinasema sisi tunaitwa region sababu tuko wengi. Nataka ujue kila maeneo huwa na mapepo ambayo hujaribu kuoccupy ili ya kwamba yaseme ya kwamba hapa ni kwetu. Haya mapepo katika kitabu cha Marko yalikuwa yanatawala mahali hapo, na Yesu alikuwa anaenda kufungua hiyo area. Biblia inasema ya kwamba alipofika huko akakutana na huyu mtu mwenye pepo, lakini Yesu akakemea katika chapter ya 5 mstari wa 8, akakemea hayo mapepo akayafukuza. Haleluya. Kile ambacho tunaona ya kwamba mapepo yakasema turuhusu tuingie, zile nguruwe ziko huku. Kuna watu wanaamini hawezi kula nguruwe sababu ziliingiwa na mapepo. Ni hizo, sio hizi tunakulaga leo. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa ingieni, lakini huyu mtu hamtamtorment na watu wa area hii hamtawatorment. Lakini Biblia inasema hata hizo nguruwe zote zikaenda baharini, zikakuishia baharini. Nataka kusema hata hayo mapepo yakakuishia baharini. Now I want to show you something. Baada ya hayo huyu mtu akakuja anataka kumfuata Yesu. Mstari wa 18 hapo hapo chapter ya 5 mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda katika mashua, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubirie ni mambo gani makuu uliyotendewa Bwana, uliyotendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Anaambiwa enda ukahubirie watu wa kwenu. Haleluya. Mstari wa 20 inasema kwamba akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. I want you to see Decapolis ni number of towns, zile zilikuwa maeneo hayo. Okay? Number of cities zile zilikuwa upande huo. Sasa nataka uone ya kwamba mission ya Yesu, it was much bigger, very important, si ya kuponya huyu mtu tu, lakini ilikuwa lazima afukuze haya mapepo ya maeneo ili huyu mtu afunguliwe awe mhubiri, na si mhubiri wa tauni hiyo ya kwao. Unajua what happened? Watu wa tauni hiyo walianza kupiga kelele, wakaanza kuleta complain. Oh, wewe umemaliza biashara yetu, nguruwe zetu zimeanguka kwa mtaro, kwa mto, toka hapa, hatukutaki. Yesu akaenda apande merikebu aru. Hata kama watu wa area hiyo walimkataa, lakini Yesu aliaccomplish the assignment.
Hallelujah. Kwa hivyo nataka kuamini, ninapo karibu niendelee mbele, wandugu na wadada, assignment hii unaiona ina makusudi kubwa ya Mungu. Kuna kazi kubwa ya Mungu inatendeka. Kuna utimilifu. Sasa ile umetumwa mahali ukahubiri, ama umetumwa mahali ukaombea maeneo, kuna mambo ambayo yanatimilika. Every step of obedience releases a grace. I say like 2, 3, 4 things. Every step of obedience releases a grace of deliverance. Number 2, every step of obedience releases the grace of transformation. People are transformed. The area is transformed. Watu wanageuka. Hallelujah. Watu wana change. Praise the name of the Lord. Every step of obedience huwa ina release uwezo wa kiungu, ndio naita grace. Si wewe utawezesha hao watu. Yesu alipanda merikebu akaenda, akawachia huyo mtu grace ya kuhubiri tauni 5. Ni 5 ama ni 10? 10. Tauni 10. Yesu pengine at that time angekuhubiri tauni 10, lakini huyu mtu alipewa grace ya kuweza kuhubiri, akapewa grace ya utendaji. I want to believe in Jesus name ya kwamba hata sisi with this action of obedience, kuna mambo Mungu anatenda. Eternity will give testimony. Mambo mengine hatutajua tukiwa hapa duniani. Wandugu na wadada, hatutajua hapa duniani, tutajua pengine tukifika mbinguni. Sasa ile Paulo anasema kila mtu atafuatwa na ushuhuda wake, ile kazi alifanya. Usiwachwe nyuma, sababu wandugu na wadada, Mungu hupeana time ya mambo fulani wakati fulani, akiwa na makusudi ya kiroho, makusudi anataka kutimiza ya kiroho wakati huo. Ukimiss hautapata tena. Ndipo unaona Yesu alikuja to this one mission to one person akarudi. Lakini aliwacha amerelease neema ya watu kuokoka 10 cities within one day. Hata kama watu wa town hiyo hawakumtaka, lakini already alikuwa amedeal na mkuu wa ulimwengu wa anga, ule ambaye ana cause mambo kutendeka, I mean, mambo kuharibika katika town hiyo. Lazima wandugu na wadada tuwe watu wanajua kuidentify ni nani amebeba mamlaka ya kishetani. Najua tunaongea the other side, nani amebeba mamlaka ya Mungu. Sasa lazima uelewe hata katika familia yenu nani ambaye hutumiwa na shetani kulete havoc, kulete watu kukosana, kulete madharau, kuleta chuki, kuleta hasara. Kuna watu wakija birthday yako hamutasikizana. Kuna watu wakija mazishi yenu mtawachwa mkipigana. Ni wa familia yenu. Kuna watu wakija harusi yako, hiyo boma ya hiyo kijana imeharibika. Sababu yeye ndio conduit wa mapepo ya vuruga ya nyumba. Sasa saa ile anakuja na ufalme huo wa kishetani. Anakuja na ufalme huo wa kishetani ili ya kwamba aweze kurelease urogi wa shetani katika nyumba yenu. Yeye ndio anaendelesha makusudi ya kipepo. Wandugu na wadada, this is very radical. Hata watu wenyu lazima ujue kwetu ni nani agent ya shetani ya kubeba mapepo. Nimesema anaweza kuja kwako kutembea, akienda mnakosana. Saa ingine dada, unaweza enda kutembea kwa your mother, ukirudi amsikizani na bwana yako, na hakuna kitu umefanyiwa, na hakuna kiroho tu kinakuja tu, umeokota keheri cha hiyo mavitu huko, zilikuwa zinangojea pale mta connect. Unapewa hadithi shidie cha ikuruka, zilienda zikapanda, na mtaomba. Lakini ndugu, ukirudi kwako amutalala, utapiga bibi mpaka kesho asubuhi kama babu yako, na hujui umekosania nini. Lakini kuna mahali unaweza enda, haleluya, ukirudi roho yako imeburudika. Kuna mtu wenyu akitembea kwenu, lazima mambo mazuri yatatendeka. Lazima ujue kwenu nani wanaletaga baraka.
Ili uweze kudeal na huyo mtu. Nyumba ya Gideon. Gideon alikuwa na watoto wengi sana. Gideon ni ule katika kitabu cha Judges. Alipokufa, kuna kijana yake moja anaitwa Abimeleki. Alikuwa na mapepo. Akashika ndugu zake akawaua wote. Akachukua usukani. Lakini hakushiba kumwaga damu. I'm looking for the book of Judges. Hakuridhika kumwaga damu. Akawa anavuruga watu, lakini Mungu akamtime. Katika Judges 9 na mstari wa 33, wa 23, Mungu akatuma roho mbaya katikati ya Abimeleki na watu wa mji wa Shekemu. Yaani Mungu anaruhusi. Unajua hata shetani yuko under control ya Mungu. Naona watu wanashangaa. Hata mbinguni kuliulizwa, nani atanisaidia ili aweze kuniletea hii mtu anaitwa nani? Ahab. Roho moja ikasema mimi nitaweza, nitaleta uongo. Mungu akamwambia enda. Sasa huyu ni mwingine anaitwa Abimeleki. I want you to see how God deals with this. Na vile Mungu ametupea neema sisi ya kudeal na haya mapepo. You need to understand what I'm trying to say. Ya kwamba inaweza kuwa domiciled in a particular family, inaweza kuwa domiciled in a particular region, inaweza kuwa domiciled in a particular church, inaweza kuwa domiciled in a particular fellowship. Every time mnaenda fellowship, mnaimba wimbo moja, ya pili, ya tatu, mnaanza kesi. Haya. Mnaanza kesi. Hamutaomba ya mwisho na amani, na mlianza na na ingine mnaweza enda fellowship. Mlikuja maombi, mnaanza hadithi, mnaanza vita, mnaanza kutofautiana, hamutaenda mbele, hakuna neno mtasoma. Yes. You must be careful. Kuna watu wanatumiwa na mapepo na spirit ya argument, argument, argument. Wengine wanatumiwa na mapepo na mushene. Wanaongeaga tu mambo ya watu wengine, wanaongea hata hawana break. Sasa hapa Mungu akatuma roho mbaya kwa Abimeleki. Ni mtoto wa Gideon. Na Biblia inasema kwamba akaleta tofauti katikati yake na mji wa Shechem ambayo alikuwa na utawala. Na Biblia inasema, tusonge chapter ya 9 hapo mstari wa 50. Sasa Abimeleki akapanga vile ataenda kuharibu huo mji. Na katika huo mji, verse 51, kulikuwa na a tower, a stronghold, eh? Watu waliposikia amekuja, watu wanaume na wanawake, there is a reason why imesema wanaume na wanawake, wakatoroka, wakaenda wakaingia kwa hiyo tower, stronghold, wakajificha. Walipojificha, mstari wa 52, I want us to get something. Abimeleki akaendea huo mnara kupigana nao, naye akaukaribia mlango wa mnara ili auteketeze moto, auchome moto. Tuendelee. Lakini mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwa na kuvunja fuvu la kichwa chake. Nashukuru Mungu kwa hao walienda huko juu, kulikuwa na mwanamke mmoja. Alipoangalia akaona jeshi, akaona majeshi, lakini akaidentify mkubwa yao anaitwa Abimeleki. Akaona huyu ndio mkubwa yao, wachana na maaskari wengine. Akarudi hivi, akachukua mawe ya kusagia. Unajua vile inakuwa mzito, wengine hawajui mawe ya kusagia inakuwa mzito sana. Akaangalia wanaume wanatetemeka na uoga huko juu, watu yao, watu wengine wanatetemeka na uoga. I believe hakuna mtu angeangalia huko chini, lakini kulihitajika mtu mmoja. Biblia inasema specifically mwanamke mmoja. Wanawake waseme amen. Hata wanaume tuwe na roho ya wanawake tuseme amen. Wanaume wamekataa. Lakini nasema tuwe na roho kama ya huyu mwanamke, sababu Mungu alimpea hekima. Akajua adui yetu si wawili, si wanaume hii yote, Abimeleki. Akarudi na ujasiri, akachukua mawe, Akaangushia Abimeleki si mguu, kichwa. Once ya kumaliza. Hallelujah. Lazima tu identify maeneo yale tunaishi, maeneo yale tunaenda kuhubiri, maeneo yale tunafanya biashara. Stronghold ni nani? Without reservation. Nani anapinganaga na sisi? Nani wanabudugu wachawi? Hawa tutawafungia kula na kunywa. Yes. Nani wanakorogaga usiku uchawi? Night runners ni mama ya nani ama ni baba ya nani? Unajua kuna watu nakimbiaga uchi usiku wakituroga. Ukiwajua na wewe funga maombi yako na unataja jina yake na identity ni mtoto wa nani wa nani wa nani. Never make a mistake. Alafu namwombea maombi ya Daudi. Baba, ninaomba ya kwamba pale wanakutanaga wasambaratishe. Bwana, ninaomba maombi yao usiyasikie, madhabahu yao isiwe na moto. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, hawa watu wasisikizane. Bwana, leta confusion mind ya huyu mtu. Akitoka kukimbia azunguke nyumba yake, lakini si nyumba yangu. Hallelujah. No. That's what I mean. Lazima wandugu na wadada tushughulikie mapepo ya maeneo. Tushughulikie hata hapa kwetu tunakaa. Lazima tuanze kuidentify ni mapepo gani inatusumbuaga hapa. Kwa nini watu hawakokagi kona fulani? Utakuta kuna mkuu wa mapepo fulani. Maybe ni roho ya udini, madharau ya watu wa dini. Mimi siwezi okoka hiyo kanisa watu naomba kama wenda wazimu. Tumekushika. Mimi siwezi okoka hiyo kanisa watu nabatizako ya tombe tugudu na tupao ndani ya mto. Tumekushika. Tunajua wewe ndio unabebaga maheri ya mapepo. Tutakuzunguka usiku. Tutakuzunguka usiku. Ikiwezekana tutazunguka nyumba yako. Wewe ukilala, tutataja jina yako mbinguni. Tutaitana mbinguni. Oh, hallelujah. Tutafuta mavitabu za shetani. Tutafunga milango ile napitiaga akija kwenu. Sababu wewe ni mtu mzuri. Wewe ndio utakuwa pastor kesho. Wewe ndio utahubiri miji 10. Huyo unaona kama anaenda wazimu, huyo mlevi, huyo mchawi, huyo ndio atahubiri. Angalia huyu jamaa alikuwa na mapepo keheri region. Zile zilikuwa zinatawalaga hiyo nchi, yeye ndio alikuwa anabebaga. Lakini kwa Yesu alikuwa candidate wa bishop. Hakuna mtu tunatupa. Hata kama anti yako ni mchawi, hakuna mtu tunatupa. Napoitwa kwenda harusi ya kwenu, angalia, angalia ni nani unabebaga hiyo mapepo. Chukua kandarasi, utalipwa mbinguni. Chukua kandarasi ya kufunga hizo mapepo. We, si unasikia vile zinaongea? Yes. Si unasikia vile zinaongea? Yes. Hallelujah. Unachukua kandarasi. Don't waste time. Unaenda unasikia watu wanakuja wanakuongelesha mambo ya, wanakurifaa mambo ya kule mlitoka, na unanyamaza. Sinakuwa ni kandarasi yako. Yes. Haya mapepo. Goliath was a power of opposing the children of Israel. Goliath was a demonic principality until Daudi alidili na particular one man, Goliath. One man. Wafilisti wote wakatoroka. Na Biblia inasema they became subject, wakawa watawala. Hata sisi tunageuza ufalme. Sababu ufalme mpaka wa mashetani umekuwa ni ufalme wa Mungu wetu. Ndio Biblia inavyosema. I want somebody to believe with me. For the Bible says when two or three shall believe together, Mungu atatimiza. Wandugu na wadada, we are on a spiritual warfare. Hallelujah. Haman was another principality ambayo ilikuwa imejiinua ili ya kwamba iweze kumaliza Wayahudi. Ni principalities kwa sababu huyu Haman, Biblia inasema alikuwa ni a descendant of Agag. Agag alikuwa ni mfalme wa Filisti, I mean, sorry, wa Amaleki. Waisraeli walipokuwa wanaenda Canaan, akawafungia, akawaua wale wanyonge. Mungu akakasirika. Unakumbuka wakati ile Musa alienda akainua mikono? Yes. Mungu akakasirika. Akasema sasa ile mtaenda Canaan, mtarudi territory hii. Mumalize Waamaleki wote na ukoo wao wote. Ilifanyika hivyo siku ya Sauli.
Biblia inasema katika 1 Samuel chapter 15, utasoma ukianza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu akamwambia Sauli, unakumbuka vile ambavyo hawa Waamaleki walifanya? Enda uwamalize wote. Tunajua ya kwamba hakufanya hivyo. Mungu alikuwa ameambia Musa, naye Musa akaambia wana wa Israeli, Deuteronomy 25 verse 17, mkumbuke vile Waamaleki walivyowafanya mlipokuwa mnatoka Misri. Sasa ile mmechoka, wakakuja katika safari, wakaattack wale ambao walikuwa wamebakia nyuma, wale ambao ni wanyonge, wakawaua. Kwa hivyo mutawapiga. Kiingereza inasema you shall blot out the name of Amalek from under the heaven. Wakati Sauli alipotumwa akakosa kumaliza Agag na wale wengine wa familia ya kifalme. Mnajua vita hivi zamani, wakiattack mji walikuwa wanatafuta mfalme na prince wa mfalme, wanawaua. Wanaua prince kama vile watoto wa Zedekia waliuawa akiwa hapo akiona, ili kusije kuwa na mtu wa kurithi hiyo nchi, kusiwe na damu ya kifalme. Lakini inaonekana Sauli sio tu Agagi alimwachilia, mpaka prince wa kifalme wakatorokea nchi nyingine, wakatorokea Persia. After many years ndio naona hiyo the spirit inapingana na nani? Na Esther na Wayahudi wakiwa Persia. Sasa ile tu Esther amekuwa mfalme, inainuka. Biblia inasema akafanya mfalme assign barua ya kwamba wote Wayahudi watauawa. Hallelujah. Wakasema ya kwamba watauawa hawa wote. Can you imagine huyo pepo? Agag ndio alikufa, lakini kuna watu ya damu yake hawakukufa. I'm trying to prove this morning ya kwamba mapepo hutumia watu, upata kikao ndani ya watu. Unaweza kuwa kina nani walikufa, lakini mapepo haikukufa. Biblia inasema inapigaga maround, na mtu ule atafungua mlango yake itaingia. Hata we kama umeokoka, ukifungua mlango itaingia. You shall wreak havoc in the church. Hizi shida unaona tuko kwa church, madharau, nini, vita vya kanisa zinatoka wapi? Watu kuongeongea mbaya zinatoka wapi? Nani wanaongea? Si hao tu wameokoka. Sababu walifungua mlango, mapepo ikaingia. Mapepo ikaingia. Kwa hivyo nataka kusema hata hapa kanisani naweza tumia anybody. Unapoona vituko, piga bongo, angalie, sema hii si ya Mungu. Lazima hapa kuwe kuna mapepo. Usishiriki na mapepo. Biblia inasema Wagalatia 5, I think 5 ama 6 hapo. Nasema nyinyi mlio wa roho mnaporekebisha watu, mjilinde na nyinyi msije mkajaribiwa na nyinyi wenyewe. Sasa ile unadili na watu hata kanisani, chunga, we mwenyewe utajaribiwa. Unajua hawa ni kikao cha shetani, wako comfortable. Unajua hawajui. Biblia inasema pia katika Timotheo, hawajui ya kwamba shetani amejenga ndani yao. Hawajui. They don't know they have been caught captive. Now I need to finish all this. Naona ufunuo unazidi kuzidi kuzidi kuzidi. Mtu aseme amen. Oh, najua mapepo yamebabaika. Yamebabaika. Yanatetemeka. Oh, sasa yameanza kupaki vilago vyao. Oh, hallelujah. Wameanza kupaki vilago vyao. Tumewajua kule mnakujagia. Tumewajua pale mnapitiaga. Tunawajua. Tunawajua. Kutoka leo mienendo yao tunajua. Vikao vyao tunajua. First, 2 Timothy chapter 2 verse 24, and the Lord's servant must not quarrel. Instead, he must be kind to everyone, able to teach, not resentful. Those who oppose him, he must gently instruct in the hope that God will grant them repentance, leading them to a knowledge of the truth, and that they will come to their senses and escape from the trap of the devil who has taken them captive to do his will. Kuna Biblia ingine inasema without them knowing. There are people who have been caught up by the devil. Hata hapa kanisani katika ministry tunapoendelea kutumikia Mungu, sikiza vizuri. Usikie kama ni roho anaongea ama ni mapepo. Angalia watu vile wana behave.
Ujue kama ni mapepo ama ni roho wa Mungu. Kama ni mapepo wachana nao, sababu hata wewe utajaribiwa. Mtu aseme amen. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tujilinde, wandugu na wadada. Nilikuwa nazungumza mambo ya Agag, ya kwamba sasa unamwona anakuja kutesa nani? Esther. Hiyo roho inakuja kutesa nani? Esther. Na support ile nilisema nikianza, hii mapepo inaweza tulia miaka na miaka. Imekaa tu docile mahali. Sasa itapata mtu agent, chibiri, anaanza kuwaburuka. Sema ngai notaguka, ngai nota tata, ngai huyo sijui anafanana kama mjomba yangu. Hii nyumba ya fulani inafanana yangu, nimekataa. Nimekataa katika jina la Yesu. Sisi tumerithi damu ya Yesu na uchungu wa shetani tunaukataa. Ile mipango walipanga tumekataa. Leo wandugu na wadada tunafunga milango. Kama Esther akaambia watu wacha tuombe, katika Esther chapter ya 4 akamwambia basi wacha tuombe. Hii roho imetufuata sana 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 sana. Tunataka kuimalizana nayo once and forever. Tazi kusikia good amen. Hallelujah. Hii lazima tuachane nayo. Biblia inasema akaambia watu tuombe. Siku ngapi? 3, usiku na mchana, ili tuweze kudeal na huyu roho wa Agagi, roho ambaye anafanya kazi kwa Haman, roho ambaye saa ile tu nimefanyika mfalme, sio mimi tu ana target, ana target watu wetu yote. I want to let you know ya kwamba shetani atargetiki mtu peke yake, ana target mtu na uzao wake. Na hiyo tunakataa. Watoto wetu hawezi teseka vile tuliteseka, hatukujua ukweli. Now the Bible says when you know the truth, the truth has set you free. Now I want to be free and my children ought to be free. Esther akasema sasa ndio mwisho wa mateso ya shetani. Tuombe. Ndipo tunaona tunawaita maombi. It's for your own benefit. Sasa hiyo ni wakati wa kudeal na mapepo hayo ya ukoo na mapepo hayo ya kuvurutana. Hiyo ndio wandugu na wadada inatutesa. Hata leo kila mmoja wetu hapa anaweza kuidentify na mateso ya mapepo ya kijamii. Kule uliolewa ulikuta keheri ingine huku. Unajua ukujua kutakuta kingine ulikuta. Siku hizi unajua ni aina gani. Zichukulie laini. I mean, sisemi ni, I mean, si kupenda kwako. Kila mtu hapa anaweza kuwa agent ya shetani. Hakuna mtu anataka mashetani kumsumbua. Hapana. Hata hawa ndio wazimu naona sisi ukupenda wanapenda. Hapana. But we thank God. Mungu ametupea neema, ametupea njia ya kudeal na hayo mapepo. Na njia moja ni ya maombi. Hiyo ni language mapepo wanaelewa. Huyu mtu wa Mungu akasema na tuombe. Siku ngapi? Siku 4. Wakaomba siku 4. Alafu kile tunaona ni matokeo katika chapter ya 4 hapo, akasema nitaenda mbele ya mfalme. Nikiperish, wacha ni perish. Naongea juu ya maombi ambayo hayana alternative. If you perish, you perish. But you are not going to perish. Unachukua maombi ya kudeal na mapepo. Ile mwalimu alisema perpendicular. Kinyanjui mwalimu, pengine tukimaliza ibada uniambie what do you mean nyinyi walimu perpendicular. Lakini I believe, nakumbuka mwalimu angesema hivyo kesho viboko vitakuwa kali sana. Wale walisoma masomo yetu ya viboko. Hata sisi lazima tuapie shetani kudeal na yeye perpendicularly. Yaani tumpige blow, si atakumbuka, ni kukwisha atakwisha, hatakumbuka. Hatutaki akumbuke, tuna deal na yeye once and forever. Esther akasema sasa twaumanwo, twaumanwo, ciathira, ciathira, ciaigana, ciaigana. Yes. Lazima ufike hapo useme leo nimesema. Nyinyi mlikuja na njia ngapi? Leo nasema mtaenda njia ngapi? Yes. Hallelujah. Usimame kama Esther, umemaanisha. Usimame kama Esther, umemaanisha kumaliza. Msimu huu si Wanyororo tu tunaombea, si Bahati tunaombea, tunaombea hata nyumba zetu. Wandugu na wadada, nawaambia tunaombea, hata mimi naombea kwangu, nasema sasa nyinyi mapepo ya maeneo tunataka kuachana mahali fulani. Iko mahali tutawachania. Esther akaambia watu tuombe, nitaingia kwa mfalme. Akaingia kwa mfalme. Alipoingia kwa mfalme, Biblia inasema nini? Mfalme alipomuona, hata angoje Esther aseme, akainuka. Imagine Esther anainukiwa na mfalme.
Na ni Esther ndio anatakiwa kuinukia mfalme, lakini mfalme, kwa sababu maombi haya huweza kuturn around table za ufalme. Hallelujah. Kama vile Yesu aliturn around table ya mapepo iliyokuwa ina torment huyo mtu, sababu sio mtu tu alikuwa anatormentiwa, mpaka maeneo, mpaka 10 cities za Decapolis zilikuwa zinateswa na mapepo. Yesu akasema hata kuwe upepo bado nitaenda. Wacha wandugu niwaambie, we must be able to conquer utu mambo tudogo tudogo twa shetani. Iko mambo utaambia mapepo kaa kando, nitakurujia nikirudi. Mimi naenda nitarudia hii barabara, tutaonana na wewe. Lakini you cannot hinder me. Yesu alipofika huko akanyamazisha mapepo, alienda akafanya kazi akarudi. Nataka kuambia akirudi hakuna mapepo ya upepo ilikuwako. They were not there. Katika hii safari kuna mambo ambayo ndugu na dada nataka kukuhakikishia utadeal nayo once and forever. Esther akasimamiwa na mfalme bila sema nini? Mfalme akamuuliza unataka nini? Chapter ya 5 kutoka mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Unataka nini Esther? Akasema hata nusu ya ufalme wangu ukitaka nitakupea. Kile tunaona hapa Esther ana take mamlaka, dominion. Hallelujah. Anachukua mamlaka ya ufalme huo. Tunaona Esther kwa maombi hayo akawa anashughulikia mkuu wa maeneo. Huyu pepo alikuwa ndani ya Haman na pepo wa nchi hiyo akamshughulikia. Hallelujah. Tunaona Esther akipewa heshima katika nchi hiyo, na mtu wa kwanza kumpea heshima ni mfalme. Anaambiwa mpaka nusu ya nchi yangu ukitaka nitafanya nini? Nitakupea. Tunaona Esther anachukua mamlaka, anapewa nchi atawale. Hiyo nchi ilikuwa na sheria ile ilikuwa inasema ati hataenda. Hiyo nchi haikufutwa. I mean, hiyo sheria haikufutwa, ilikuwa tu maandiko. Lakini Esther akawa uwezo wake uko juu ya hiyo sheria yao. We are going to operate under the written and spoken law ya watu na ya mapepo. We are going to operate under an authority ambayo hatujali walisema nini, ama nyumba yenu iliambiwa nini, ama kule tutaenda kuhubiri mwaka huu waliambiwa nini, ama ni mashetani gani imejichimbia huko. Ndugu na wadada, tunasema tunakuja na nguvu za msalaba. Hata kama kuna laana ilisema nyumba fulani, leo tunakuja vunja vunja hiyo laana. Sisi tu kufika mahali pale, lazima mashetani itatoroka kama ya ule kijana, lazima itawachilia miji 10. Lazima watu watakuwa wahubiri, lazima tutapata manabii katika maeneo hayo. Lazima wandugu na wadada, biashara za maeneo zitawachiliwa. Mapepo ambayo ukataza watu utajiri lazima zitawachilia kupitia maombi. We are turning down the tables in the mighty name of Jesus. I'm very excited. Oh, hallelujah. Sababu tunaenda ku overrun the written law. Sheria iliyo kwa familia fulani, ati wataperish, they will not perish. Ati watoto wao watatokea, watatokea. Na shetani ataona wakitokea. Tunatangaza katika jina la Yesu. Mapepo yalisema alikutoa kwenye utafaulu, utafaulu, utafaulu. Vituko ambazo watu walikuwa driven na shetani, wakanyang'anya nyuma shamba, wakafanya nini, wakufukuza katika ministry. I say hiyo ni nothing. We are riding over them, tunazikanyanga chini. Esther alikuwa na mamlaka, anasema vile anataka, na written law iko na impingi. Hii Kenya ni yetu, nobody can tunya. Hapa ndipo tumezalia watoto na nyinyi mtazalia watoto. Hapa ndipo mtabarikiwa. Hapa na Amerika hapa mtaenda mkirudigi. Si hao wanaendaga wakirudi? Yes. Hata nyinyi mtakuwa mkienda mkirudi. Mtajenga manyumba ya ghorofa. Mungu atawabariki. Hapa mtakujaga na magari yenu. Wengine mtaanguza helikopta zenyu hapa. Watoto wenyu wataanguza helikopta hapa. No, I'm serious. Na mkiwa mkika ufalme wenyu msisahau na mimi. Wacha nipatage lift hata mimi. Hallelujah. Tunasema ya kwamba tumekuja kugeuza maandiko katika familia, katika maeneo. Tumekuja kugeuza decision ambazo zilichukuliwa za kufinyia watu. Tunasema hazitafanya kazi mahali tuko. Hapa ni kwetu. Hapa ndipo Bwana anatubarikia. Hapa ndio Bwana anabariki nyumba zetu. In the mighty name of Jesus.
I'm so excited, my brother, my sister, kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka. Luka 9 anasema tumepewa nguvu na mamlaka. I'm so excited sababu tunachukua nyara, tunateka nyara maeneo yetu, maeneo ya familia zetu tunateka nyara. Haijalishi walifanya nini, haijalishi walisema nini, haijalishi. Haijalishi, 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 haijalishi ile decision wali make. Today in the mighty name of Jesus, tunakuja ku make the right decision katika jina la Yesu. Simama, inua mikono yako katika jina la Yesu. Kuwa kama Esther, anza kutangazia maeneo ya kwamba tumefika mwisho wa mateso ya nyumba yetu, tumefika mwisho wa mafamilia yetu, ya familia yetu kuletewa mateso, tumefika mwisho. Tumefika mwisho wa kusumbuliwa na mapepo, ya kusumbuliwa na shetani. In the mighty name of Jesus. Kila mmoja ana uwezo na mamlaka amepewa na Bwana. Kila mmoja ana uwezo na mamlaka amepewa na Bwana. Nenea situation yako, nenea situation yako, nenea situation yako, nenea situation yako. Rapakaraba, repelebe, shatalaba, reperebe, raparaba, shatalaba. In the mighty name of Jesus, tumekuja kupingana na mapepo na mashetani ya kuvuruta watu nyuma. Tumekuja kukataa mienendo ya shetani. Tumekuja kukataa, hatutakaa kama watumwa. Hii nchi Bwana ametupea. Esther akakataa kukaa kama mtumwa katika nyumba ya mfalme, na mimi ninakataa kukaa kama mtumwa nyumba ya mfalme. Biblia inasema kitabu cha Revelation, nimefanyika prince, nimefanyika prince and a Levite. Ninachukua mamlaka yangu. Kila mmoja chukua mamlaka yako kama mlawi wa Bwana, kama mnabii wa Bwana. Anza kutabiria nyumba yenu, tabiria nyumba yenu, tabiria maisha yako. Yatabirie, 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 yatabirie. Raparaba shalabalaba selebelebe, raparaba shelebelebe ashalabalaba, rapakarabo, rapalaba, shetalabalaba, selebelebe antolobo shalamalama, raparaba shelebelebe andalama, raparaba shelebelebe. It's your time. Simama kama Esther. Simama kama Esther. Tunasimama. Tunasimama kama Esther. Tunasimama kama Esther. Raparaba shelebelebe antalama selebelebe. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wacha tuteke nyara maeneo yetu ya Bahati. Tuteke nyara. Hapa ndipo iko mali yetu. Hapa iko manyumba yetu. Oh, leo in the name of Jesus. Wale walisema tutajenga manyumba, tunawaambia tunajenga. Tunajenga. Wale walisema tutaendesha magari, tutaendesha. Wale walisema watoto watapata masomo mazuri, watoto wanasoma. Wale walisema in the name of Jesus ya kwamba watoto wetu hawatapata kazi, wanapata kazi. Wanapata kazi. Wanapata kazi. Wanapata kazi. Rapakaraba. Oh, nyumba yako. Nyumba yako ni ya utawala. Maisha yako ni ya utawala. Kuna miji yako 10 ya kutawala. Kuna maeneo yako ya kutawala. Napokea yangu Baba. Napokea yangu Baba. Napokea ya watoto wangu. Napokea. Napokea. Oh, in the name of Jesus. Napokea. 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 Anza kupokea yako. Anza kupokea yako. Breakthrough. Unajua watu ambao huzuia usiendelee mbele. Leo tunawavunja vunja. Mienendo yao tunaivunja vunja. Mipango yao tunavunja vunja. Tunakanusha njia zao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunaangusha misimamo yao. Tunaangusha misimamo yao. Tunaangusha misimamo yao. Tunaangusha.
Hallelujah, hallelujah. Raparaba shelebelebe antalama. Leo unasema sitakuwa kawaida tena, sitakuwa kawaida tena, maisha yangu hayatakuwa kawaida tena. Leo nimekataa, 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 nimekataa. Leo kila mtu inua mikono yako. Tunakataa kubeba mateso, tunakataa kulipa madeni ya wale waliotutangulia. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu kuteswa na mapepo ya maeneo, mateso ya manyumba. Tunakataa. Inua mikono, sema nyuma yangu, sema nimekataa mateso ya wale walionitangulia, maneno walionena, dhambi walizotenda. Damu ya Yesu initenganishe, initenganishe, initenganishe na maisha yao. Majina yao hayana nguvu juu yangu, dhambi zao hazina nguvu juu yao, matendo yao hayana nguvu juu yangu, kwa sababu damu ya Yesu imeniosha, imenitenga na mabaya yote. In Jesus name. Inua mikono yako nasema uwe huru leo, uwe huru leo, pata uhuru wako. Rapakaraba, pata uhuru wako in the mighty name of Jesus. Kama unaweza anza kuongea na lugha, anza kuongea na lugha, pokea uhuru wako, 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 jitangazie uhuru wako in the mighty name of Jesus. Tunavunja vunja mipaka, tunavunja vunja mipaka, tunavunja vunja mipaka in the mighty name of Jesus. Tunavunja vunja maneno yaliyonenwa, tunavunja vunja maneno yaliyonenwa, tunayaharibu, tunayatoa. Rapakaraba repelebe. Oh Yesu mtakatifu, hatujali wanaitwa region ama wanaitwa nani. Leo nyumba yao tumebomoa, makao yao tumebomoa, tumekanusha njia zao, tumekanusha matendo yao. Rapakaraba repelebe, rapakaraba repelebe, shalamalama selebelebe antalama irabaraba selebe shalamalama shelebelebe. Pokea Roho Mtakatifu. Unapofunguliwa anza kuongea kwa lugha. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu akutangulie mbele. Nyumba yenu si ya mateso tena, watoto wako si wa mateso tena. In the name of Jesus. Tunakataa watoto wetu si wa mateso tena, hawatashikwa na pingu za shetani. Makusudi ya shetani tunayaharibu. Raparaba shelebelebe, raparaba shelebelebe, raparaba selebelebe, raparaba selebelebe, raparaba shelebe. Pokea uhuru wako. Tunapenya familia yenu, tunapenya, tunasimamisha bendera ya Yesu kwa hiyo nyumba yenu. Watu wenyu wataokoka, wataokoka. Waliokataa wataokoka, wataokoka. Tunaomba Bwana shuka popote walipo, wasipate amani. Usiku, mchana wa leo na usiku wa leo wasipate amani. Moto wa Bwana uwaakie, moto wa Bwana uwaakie. Raparaba shalabalaba, raparaba, raparaba, reperebe, raparaba. Nguvu zilizoshuka wakati wa Esther zishuke sasa, zishuke sasa, ziharibu misingi ya bari ya Haman, bari ya Agagi. In the mighty name of Jesus. Tunabomoa misingi yao, tunayamabomoa. Raparaba shelebelebe andalama, erebe salaba shelebe karabo shalamalama. Pokea uhuru wako. Nyumba yenu inafunguliwa, maisha yenu yanafunguliwa. Pengine ni magonjwa, tunasema kutoka siku ya leo, hiyo mbegu ya magonjwa, hiyo mbegu ya kifo haitanena tena. Milango yao ninaifunga, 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 ninaifunga katika jina la Yesu. Hiyo barabara wasipitie tena, hiyo ukoo wasipitie tena. Naomba damu ya Yesu Itakase. Hata wewe funga. Hata wewe funga. Hata wewe kataa. Hata wewe kataa. Hata wewe kataa. Hata wewe kataa. Na sisi tunakataa na wewe. Tunakataa na wewe. You are free in the name of Jesus. Uwe huru. Uwe huru.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.